Siku zote unaambiwa majuto kuja baada ya kufanya kitendo fulani, na hiki kitendo ambacho Diamond Platnumz alikifanya mwaka 2020 leo hii lazima anajutia. Hadi sasa ni zaidi ya miaka miwili tangu Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna waachane, na kipindi kile ambacho Diamond Platnumz alimwacha Tanasha huenda alifurahia sana, kwa sababu huenda kipindi kile Diamond Platnumz alimuona Tanasha kama mzigo, alimuona Tanasha hafai na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi Diamond Platnumz watu wanasema kwamba anajutia baada tu ya kumwacha Tanasha Donna. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vimetokea, na Tanasha Donna alikuwa ni mwanamke ambaye alimpenda sana Diamond Platnumz. Imagine alikuwa tayari kubadili hadi dini kwa ajili tu ya kufunga ndoa na Diamond Platnumz, na akafanikiwa akabadili dini, na hadi sasa hivi Tanasha Donna bado yuko kwenye dini ya Kiislamu na ni muumini mzuri tu wa dini ya Kiislamu. Hii yote inamaanisha kwamba alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa na Diamond Platnumz. Alikuwa ni mwanadada ambaye hana makuu, lakini this time ndo hivyo, Diamond Platnumz anakutana na wanawake ambao hadumu nao kabisa katika mahusiano yake mapenzi, na sasa hivi inasemekana kwamba alikuwa na Zuchu pia ameweza kuachana naye hivi karibuni. Sasa watu wanasema sasa hivi Diamond Platnumz anajitahidi kurudiana na Tanasha, lakini anashindwa kwa sababu Tanasha Donna ameshasonga mbele. Na jambo moja kuhusiana na Tanasha Donna, ni mwanamke wa kipekee sana. Angekuwa ni mwanamke mwingine sasa hivi huenda angekuwa amerudiana na Diamond Platnumz na hivyo tena, lakini Tanasha ameshaweka msimamo na kusema kwamba amesha move on na ame move on kweli kweli. Sasa kuna video moja ambayo Tanasha ameiposti siku ya jana kupitia Instagram, na kama ambavyo najua hivi karibuni alikuwa Tanzania. Tanasha ameposti hii video akiwa kwenye elevator pale, na kama ambavyo unaona namna ambavyo amependeza Tanasha Donna sasa hivi, umbo lake limekuwa vizuri sana. Sasa ukiangalia hii video alikuwa anageuka nyuma, anatuonyesha umbo lake lipoje sasa hivi, lakini pia uso wake upoje. Ni mwanadada ambaye amependeza sana, na mara nyingi watu wanasema ukiwa na mtu wako na mkaachana, ndipo ambapo mtu wako anazidi kung'ara na ndipo ambapo mtu wako anazidi kupendeza zaidi. Sasa watu wanasema huenda Diamond Platnumz alikuwa anampa stress Tanasha Donna, kipindi kile alikuwa ni mwembamba, lakini Tanasha wa sasa hivi ni Tanasha mzuri kweli kweli, mrembo kweli kweli, na si urembo tu wa sura, lakini hata shepu lake limekuwa vizuri, na huenda raha ambazo anazipata sasa hivi Tanasha ni tofauti kabisa na zile raha zote ambazo alikuwa anazipata kipindi kile ambacho alikuwa na Diamond Platnumz. Hivyo hii video leo hii imeleta gumzo kubwa sana. Watu wanasema kweli kwa muonekano huu wa Tanasha Donna sasa hivi Diamond Platnumz lazima ajutie, na Diamond Platnumz kwa tamaa zake, kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Diamond Platnumz ana tamaa, hivyo wanahisi kwamba huenda tayari ameshaanza kumsumbua Tanasha Donna kwenye DM na vitu kama hivyo, lakini Tanasha inaonekana amewekea msimamo ule ule na hawezi kabisa kurudiana na Diamond Platnumz au hawezi kabisa kukubali kutumika na Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo watu wana imani sana na Tanasha Donna kwa sababu wanajua akili yake ipoje na vitu kama hivyo. Basi hii video imeleta gumzo na watu wanasema kiukweli Diamond Platnumz hapa alipoteza dodo. Hapo chini naomba uweze kuniambia muonekano wa Tanasha Donna kwenye hii video, unahisi utakuwa umechanganya akili ya Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni muonekano mzuri na Tanasha Donna anapendeza, ni mwanamke yuko smart kuanzia kimuonekano, lakini pia akili ya huyu dada iko smart sana, na ndio maana Tanasha Donna sio cheap kama wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amedate nao. Diamond alikuwa ana tabia kwamba anaweza akaachana na mtu wake, lakini pale ambapo atakuwa na hamu naye au atakuwa anatamani kurudiana naye, basi ataweza akarudiana naye na tena wakaachana na vitu kama hivyo. Lakini kwa Tanasha Donna imegonga mwamba, kwa sababu Tanasha sasa hivi inaonekana ni mtu ambaye amesema nime move on na ame move on kweli kweli. Asante sana. Una maoni gani kuhusiana na muonekano huu wa T Donna? Lakini pia una maoni gani kutokana na akili ya Tanasha Donna kusema kwamba sasa hivi nime move on na kweli ame move on? Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kupata habari pamoja na updates mbalimbali ambazo tunakuletea kila kukicha. Nikushukuru sana na nikutakie.